Kazi kubwa inayofanywa na serikali chini ya uongozi mahiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inalenga kuzisikia changamoto za wananchi inayoongoza na kuwafikia kupitia miradi inayotekelezwa nchini. Idara ya Habari Maelezo ambayo ipo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeanzisha kampeni maalumu ya Tumewasikia Tumewafikia, ikiwa na lengo la kuwajulisha wananchi kazi za maendeleo zinavyotekelezwa na serikali na kupata mrejesho kutoka kwa wananchi namna miradi hiyo inavyowanufaisha na kuwaletea unafuu wa maisha. Kazi kubwa ya kuhakikisha inawaletea wananchi unafuu wa maisha imefanywa na serikali katika halmashauri za mkoa wa Pwani kwa kupeleka fedha za kutekeleza miradi ambayo inaleta tija na kuboresha maisha ya wananchi. Hapa tunaangalia machache kati ya mengi ambayo yamewagusa wananchi wa mkoa huu wa Pwani.
Uwepo wa jengo hili la emergency umetusaidia sana kwa kuwa awali hii ni sehemu ambayo inakutanisha njia kuu za kuelekea mikoani, njia ya kuelekea kaskazini, mikoa ya Tanga, Arusha, lakini pia njia ya kuelekea Dodoma na mikoa mingine. Eneo hili awali ilikuwa linapata changamoto kubwa sana ya wagonjwa wale ambao wanakuwa mahututi kabisa na wanahitaji huduma ya dharura, ambapo mpaka waweze kupelekwa hospitali ya rufaa ya Tumbi ambayo ndio hospitali ya karibu kwa hapa. Uwepo wa huduma ya emergency kwa sasa imepunguza sana, imepunguza vifo vinavyotokana na ajali, imepunguza vifo vinavyotokana na magonjwa yote ya dharura, lakini pia imepunguza sana rufaa ambayo za kuelekea hospitali ya Tumbi, kwa sababu tumepata vifaa vya tiba ambavyo vinaweza vikapunguza zaidi referral. Tunasema kwamba unnecessary referral zote zile zimepunguzwa kwa sasa.
Kiukweli huduma za hapa kwa mimi binafsi nimezipenda, nimefika, nimehudumiwa vizuri, madaktari wamenikarimu mpaka saa hizi namshukuru Mwenyezi Mungu, huduma zao ziendelee kuwa hivi hivi, ni nzuri. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kuboresha mazingira kama haya. Ukiangalia yana mandhari mazuri, hata kama wewe ni mgonjwa ukifika maeneo haya unaridhika na mandhari yake.
Mwanzo tulikuwa tukija tunakaa juani tu kwenye miti, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tuna kimvuli kizuri. Tunapokuwa tunasubiria turuhusiwe kuingia kuona wagonjwa, tunakaa sehemu nzuri tu.
Naitwa Elizabeth Bernard Gwisu, ni muuguzi ajira mpya. Tumepata ajira mwezi wa 7 mwaka 2023. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia ajira hizi, hasa sisi watumishi wa afya. Pia tunaishukuru serikali yetu kwa kuweka majengo mazuri, hususan jengo hili la emergency katika hospitali yetu ya wilaya ya Msoga Chalinze. Kweli tunafanya huduma katika mazingira mazuri, inatutia motisha hata sisi wafanyakazi kutoa huduma zilizo bora kutokana na mazingira ni rafiki kwetu na kwa wagonjwa pia.
Tumewasikia na tumewafikia.
Kabla ya hapo ilikuwa wagonjwa foleni ni kubwa sana, kiasi kwamba malalamiko yalikuwa mengi, kwa sababu unakuta madaktari unao wengi lakini vyumba havitoshelezi. Imetokea sasa baada ya kupata jengo hili tuna madaktari karibia 6 katika kila kipindi, na hao watu 6 wanaona wagonjwa zaidi ya 30 mpaka 50, kiasi kwamba sasa huduma zimerahisika zaidi baada ya kupata jengo hili jipya la OPD. Pia katika kuboresha huduma zetu za afya katika wilaya yetu ya Kisarawe tumeweza kufungua kitengo chetu cha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo sisi kushirikiana na JKCI tukipata wagonjwa hapa ambao sasa wanahitaji huduma labda ya upasuaji wa moyo, wagonjwa hao tunawapeleka Muhimbili. Lakini kwa magonjwa ya kawaida tunafanya mawasiliano na kila daktari. Kila siku ya Jumanne daktari bingwa magonjwa ya moyo anakuja kuona wagonjwa. Kwa hiyo kuna kliniki maalum ya magonjwa ya moyo. Na uwepo wa ile kliniki umeweza kuwapunguzia watu adha kubwa ya kwenda Muhimbili moja kwa moja.
Kwa hiyo wagonjwa wengi sasa hivi, wengine walikuwa Muhimbili, wanaanza kuja kwetu hapa. Sasa sisi tukiona huyu mgonjwa sasa hivi level yake ni ya kwenda Muhimbili, basi tunampeleka kule kwa ajili ya wataalamu zaidi. Kwa uwepo wa kitengo kile pia umeweza kusaidia kupunguza gharama kwa wananchi, kwa sababu mwananchi kutoka Kisarawe labda anatoka Gwata huko ndani ana kliniki yake Muhimbili, sasa hivi anaweza akafanyiwa hapa kwetu. Lakini kama atapata changamoto kubwa zaidi ndio tunaweza tukampeleka Muhimbili. Kwa sasa katika mkoa wetu wa Pwani, kliniki yetu ya moyo ni kitengo pekee katika mkoa mzima wa Pwani. Sisi ndo wa kwanza kuanzisha kitengo hiki cha magonjwa ya moyo katika mkoa wetu wa Pwani. Na nafikiri halmashauri nyingi sasa hivi hazina kitengo hicho. Ni sisi tu wilaya ya Kisarawe ndio wenye kitengo hicho.
Tumekuja hapa kupata matibabu ya jino hospitali ya Kisarawe. Huduma ni nzuri, tumekuja hapa tumepokelewa, tunahudumiwa vizuri na vifaa ni bora. Tunashukuru kwa matibabu na kwa kuboresha hospitali.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia jengo ambalo la muda mrefu na ilikuwa halikizi vigezo vya huduma za afya vya kutosha. Kwa hiyo kilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi tunashukuru tuna majengo mazuri makubwa mapya na tunafanya huduma ambazo zinatosheleza kabisa, mahitaji yanatosheleza, na tunahudumia sio wilaya ya Kisarawe tu, watu kutoka pembe nne za Dar es Salaam, Majohe, Chanika, Nguvu Kazi, Kinyerezi, watu wote wanakuja kupata huduma hapa. Watu wa Dar es Salaam tunawapokea kwa wingi sana katika huduma hii, wanadai kwamba huduma za Kisarawe ni huduma rafiki na ni nzuri, na wanapata huduma ambazo wao wanazihitaji na ni bora zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu na viongozi wetu wa halmashauri kusimamia majengo yetu kuwa bora, na tunaendelea kuomba waendelee kutuimarisha huduma mbalimbali ambazo zinaweza kuimarika zaidi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe.
Tumewasikia na tumewafikia.
Kabla ya zahanati kuwapo, sisi tulikuwa tunapata adha kwenda Mkupuka kupata huduma, kufuata huduma za afya. Kwa hiyo wanawake wajawazito na wagonjwa ambao waliokuwa na matatizo mazito zaidi walikuwa wanapata shida. Kwa hiyo tuliamua tujenge hii zahanati. Tukaijenga, tukaanza kujenga. Kwa kipekee napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Afya ambayo waziri wake ni Bi Ummy Mwalimu pamoja na naibu wake waziri Bwana Godwin Mollel kwa kutupatia fedha za kuweza kuendelea kujenga zahanati hii. Zahanati hii ilijengwa hadi ilipofika mwezi wa 5 tarehe 10 mwaka huu ndipo ilipozinduliwa rasmi. Hivi sasa tunashukuru kwamba tunapata matibabu karibu, adha zote watu wa Kitembo zimeshatuondokea tayari.
Tumewasikia na tumewafikia.
Tulikuwa hatuna shule ya wasichana kwanza. Tulikuwa na shule zilikuwepo, kwa mfano utaenda Ruvu utapata shule na wasichana, lakini kwa shule hii naamini itafungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza itakuwa na watoto wanafunzi wa kike 1000. Kwa naamini kwamba itakuwa imechukua sehemu kubwa ya shule zingine hizo za mkoa wa Pwani.
Ni wanafunzi wa sayansi wa kike, na hii ni shule ya mkoa wa Pwani ya wasichana, shule maalum. Na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Wanafunzi tuna mkondo wa CBG, tuna mkondo wa PCB ambao wote wanaendelea vizuri.
Tangu nimefika mahali hapa, nimeona mazingira hapa ni mazuri sana. Ukianza na utawala wa shule hadi mazingira kwa ujumla, ukiangalia mabweni yetu, madarasa yetu kwa ujumla ni mazuri sana.
Nashukuru serikali kwa ajili ya kutuchagua sisi wasichana kuja katika hii shule kwa ajili ya kujifunza masomo ya sayansi, ambao wameona watupe kipaumbele sisi wasichana kwa ajili ya kujifunza masomo ya sayansi.
Na washauri wadogo zangu na wasichana wenzangu waliopo kama mimi ambao wangetamani kusoma masomo ya science, labda wanakatishwa tamaa kuna kusema kwamba masomo ya science ni watoto wa kiume, lakini ni kitu ambacho sio cha kweli. Watoto wa kike tunaweza.
Mimi naishukuru sana serikali kwa sababu ya nafasi niliyopewa ndani ya hii shule kwa ajili ya kujifunza masomo ya sayansi, na ninaahidi ya kwamba wakati niliopo hapa na mpaka wakati ninapoondoka kidato cha sita nikimaliza, naahidi kwamba nitafanya vizuri muda wote niliopo hapa mpaka matokeo yangu yatakuwa mazuri.
Tumewasikia na tumewafikia.
Mradi huu kwa ujumla sisi kama walimu umetupa ahueni kubwa, sababu shule mama ya Bwilingu ina wanafunzi 1984 Kiasi kwamba madarasa yaliyoko kwenye shule mama ni 13 tu. Wanafunzi tulikuwa tunawaingiza katika awamu mbili, awamu ya asubuhi na awamu ya mchana, ambao awamu ya mchana ilikuwa inatupelekea mpaka vipindi vinaisha saa 12:30, ambao haukuwa muda rafiki. Mradi huu umetupa ahueni kubwa, watoto sasa idadi nusu kwa nusu, kwa hiyo wanaingia wote asubuhi na vipindi vinaisha saa 9:30.
Nimeshukuru kwa ajili madarasa yale ya zamani huwa tunabanana darasani, tunaweza tukakaa dawati moja watu wanne, na pia darasa moja tunaweza kukaa watu 100, lakini tulipokuja shule mpya tunakaa watu 45, tunakaa dawati moja watu wawili au watatu.
Madarasa ya kule tulikuwa tukikaa kwa kubanana na hatuwezi kusoma vizuri, maana yake ilikuwa inasababisha wanafunzi, asilimia kubwa ya wanafunzi kufeli mitihani.
Faida tulioipata katika shule hii, kwanza kuna watoto 700 ambao wamemegwa kutoka shule nyingine kule, wameingia katika shule hii, na ikawa kwamba kila darasa liwe na watoto 45, na shule ya chekechea, kila darasa watoto 30, jumla watoto 60. Hii imesaidia sana, hata walimu mzigo imewapunguzia.
Sisi Wanabwilingu kwa kweli tumepokea mradi vizuri sana, na mpaka sasa naona changamoto hamna. Wanafunzi wetu wako vizuri.
Kwa kweli shule hiyo ya awali ya mfano ya kisasa mpya imepunguza msongamano mkubwa sana wa watoto kutoka shule mama. Shule mama ya Bwilingu A ilikuwa na wanafunzi 1984 ambapo kila darasa wale watoto walikuwa wanakaa watoto 153 kwa chumba kimoja. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kupata shule hiyo, msongamano ule sasa, faida tunayoipata kubwa, msongamano ule sasa haupo tena. Watoto wanasoma vizuri, wanakaa vizuri kwenye madarasa, walimu pia wanaenjoy kufundisha vizuri kwa watoto ambao hawajasongamana mpaka miguuni.
Ninachomwambia Mama Samia, ninamshukuru kwa kutujengea shule hii, maana itaweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi wengi.
Tumewasikia na tumewafikia.
Kwa naamini kwa ujio wa ujenzi huu wa shule ya Busti ambayo sasa hivi inaitwa shule ya msingi Itonga, tutakapoamua tutakapotapisha hapa idadi ya wanafunzi katika madarasa yale itapungua kusema kweli. Kwani naamini madarasa yatabeba kuanzia wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka darasa la saba na wa awali vile vile.
Mimi nashukuru kwanza kwa mradi wa Booster kujenga shule, itatusaidia wanafunzi wa darasa la 4, wengine tutakao kuja darasa la 5 tutakaobaki tuje huko, maana darasani tunakaga chini, sio chini watoto 100 hadi 73 hadi 74.
Shule ya Munguwai tupo wanafunzi wengi zaidi hadi tunakaa chini. Tunafurahia kutujengea madarasa. Pia hutusaidia wanafunzi wa mbali kuja kusoma katika shule hii. Tunafurahia madarasa yetu kuwa na feni.
Shule hii kwanza itafanya mtoto ahamasike kuja shuleni. Kwanza ni nzuri, ina vitu vizuri. Shule ile kule ndio shule ya zamani, lakini ishaanza kuchakaa. Kwa hiyo mwanafunzi atasema shule yenyewe mbovu, kila siku nikienda nachafua fomu tu, bora nije huko. Kwa hiyo mwanafunzi atapata hata hamasa ya kuja shule ya huku.
Tumewasikia na tumewafikia.
Katika ujenzi huu umewasaidia wananchi wa kata ya Kazimzumbwi kwa sababu kata hii haikuwa na shule, watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu zaidi kwenda kata ya Kisarawe, shule ya sekondari Kimani na Chanzige. Lakini kwa kujengwa kwa shule hii kumewasaidia, kumewapunguzia mwendo.
Kwa shule hii imefanya urahisi, kwanza watoto wameamsha ari yao ya kujifunza. Kabla hapo watoto wengi walikuwa wanaacha masomo kwa sababu ya umbali mrefu, lakini baada ya shule kuwepo hapa watoto wameamsha ari ya kujifunza, hasa watoto wa kike.
Kabla ya ujenzi wa shule hii, kwa upande wetu sisi watoto wa kike tulikuwa tunapata changamoto. Kwa mfano, mwanafunzi kutoka hapa maeneo haya mpaka kufika kule wilaya ya Kisarawe, mwanafunzi kwa mfano upande wetu tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali. Mfano, mtoto wa kike njiani kutana na bodaboda, vishawishi, wengine walikuwa Walikuwa wanaachana na masomo, wengine walipata ujauzito. Tunashukuru sana kwa ujenzi wa shule hii.
Wengine walikuwa wanakosa wazazi wao hela za kwenda, walikuwa wanaishia njiani, wanapata matatizo. Lakini sasa hivi tumeletewa karibu, tunajitahidi kufika shuleni na kukidhi mahitaji yetu.
Imeamsha hamasa pia kwa jamii kuona umuhimu wa shule, kwa maana wanaona watoto wanavyokuja shuleni, mazingira ya shule yanavyovutia, maana tumebahatika kupata shule nzuri yenye majengo mazuri ya kisasa na standard za hali ya juu. Kwa hiyo hii pia imekuwa kivutio kwa jamii kuangalia na kuona kwamba kumbe sekondari ni level nyingine na mtoto akipelekwa pale anakuwa wa namna nyingine.
Tumewasikia na tumewafikia.
Tunashukuru kwa utengenezaji wa barabara. Mwanzo ilikuwa ni vumbi sana, kwa sasa hivi ni barabara ni nzuri. Tunashukuru serikali kwa kutukumbuka kwa hilo, maana pia tunaona na kipande kingine pale kinatengenezwa kuelekea kule. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona ni maendeleo. Inatusaidia sana kufikisha abiria kwa haraka, pia changamoto za kugonga gonga mawe na nini sasa hivi imekuwa ni safi. Kwa hiyo tunashukuru.
Awali barabara hii ilikuwa ina vumbi, tulikuwa tukipita hapa kipindi cha mvua ni shida barabara, kwanza maji yakitoka huku hatuwezi kupita kuvuka kwenda majumbani mwetu Sofu. Lakini sasa barabara ni nzuri, inapitika vizuri, haina shaka, ina lami, tena lami ya kiwango cha juu.
Kabla ya hapo niwahi kubebwa na maji hapo njiani hapo, nikiwa kwenye gari, ikabidi nishuke watu wanikokote nitoke, alafu gari ikabaki. Ndio vijana wakaja wakalikokota gari likatoka, tukavuka. Lakini sasa hivi ameboresha, hakuna maji tena yatakayo kwa barabarani, na vumbi pia lilikuwa likitupiga hapa halipo tena. Hapa madukani ilikuwa vitu vya madukani vyote ni vumbi tupu.
Muda wa nyuma kabla lami haijawekwa, tulikuwa kwanza sisi wenyewe tulikuwa tunapata wakati mgumu, kwa sababu mayai kama unavyojua, mayai ukiyabeba, yani kutembea kwa hii barabara mpaka ukifika saiti, kama umebeba tray labda 150, basi tray 20 mpaka 30 huwa zinapasuka njiani. Hiyo changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, unajua siku zote barabara, hospitali ni vitu muhimu. Huwezi ukafanya kitu chochote bila barabara. Kwa hiyo sasa hivi huwezi amini, yani unatoka hapo njia panda mpaka hapo ninapokwenda mimi na hesabu dakika tu, tofauti na zamani. Zamani nilikuwa natumia muda mrefu, lakini sasa hivi natumia muda mfupi sana.
Tumewasikia na tumewafikia.
Kwa kweli katika harakati ya maeneo yetu ya wilaya ya Rufiji, haswa hapa Utete, hali hapo mwanzo ilikuwa ni tete sana. Tete kwa maana ya hali ya miundombinu kisafari kwa barabara ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ilikuwa ni wilaya ambayo kongwe, lakini kwa mandhari yake haikuwa katika sura ile ambayo Tanzania sasa, ambayo kila maeneo mengine ukifika hali iko shwari. Ila kwa kipindi hichi ambacho rais anaongoza katika nchi yetu, kwa mji wetu wa Utete, hali kwa kweli tunafurahika sana, kwa sababu unapendeza, unaridhisha, nasi tunajikuta kwamba ni miongoni ambao watu wako kule bara, Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, nasi tuko sambamba nao.
Nimefurahia sana maisha haya ya sasa. Zamani tulikuwa na mazingira magumu sana kuhusu barabara, lakini hivi sasa tumepata barabara mzuri, tunatembea na sisi juu ya lami, tunashuhudia maisha yanavyoenda, ila tunaomba tu serikali na ile ya Nyamwage Utete ile ndio kwetu kero sana. Kipindi cha mvua ilikuwa hapo ukipita maji matupu, unakanyaga tope humu, samaki wanacheza humu kwenye madimbwi, lakini sasa hivi hamna tena.
Tunaishukuru serikali kwa kutuletea barabara, taa, kwani hapo awali hivi vitu tulikuwa hatuna, havikuwepo kabisa. Na pia miundombinu sasa hivi iko vizuri, maji yanakwenda vizuri, mifereji imepatikana, taa za barabarani zinatusaidia endapo umeme ukikatika, lakini maeneo haya kidogo yanakuwa vizuri, na hata ulinzi pia nao umeimarika kupitia hizi taa. Binafsi barabara, taa zimetusaidia.
Tumewasikia na tumewafikia.
Tunashukuru sana, maana ilikuwa barabara hatuna, Lakini sasa hivi tunaona barabara inajengwa kwa vizuri tu na bado ujenzi wa barabara unaendelea. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah. Maana sasa hivi tuko bondeni Pwani, ndio barabara inatengenezwa huko juu tayari.
Kwa kifupi, tulikuwa tunapata tabu za kwa sababu barabara ilikuwa na mashimo, ilikuwa si ubebaji wa mizigo tunapata tabu, kama tutumie mikokoteni, lakini kwa sasa hivi gari zinapita, zinaingia, hazina wasiwasi. Kwa hiyo tumeshukuru hizi barabara ziko nyingi, barabara mitaa tunaona ziko nyingi, Mafia mwanzo ilikuwa hakuna hii. Kwa tangu nifike mwaka 96 kuja hapa, hii hali nilikuwa sijaiona. Lakini kutokana sasa hivi kila hali inavyokwenda mbele, naona kwamba kidogo maendeleo yanakuwepo na tunaona hali kama hii. Kwa kifupi, baadhi ya watu wengi hili nao nashukuru, achilia mimi peke yangu, wengi wananufaika na hili.
Tumewasikia na tumewafikia.
Toka miaka ya nyuma, toka miaka ya 74 mradi huu wa maji ambao ulichimbwa baadaye ukaja ukafa miaka 1986. Kwa hiyo kuanzia hapo wananchi walikuwa wanapata maji katika visima vya asili ambavyo si salama kiukweli. Lakini kufikia mwaka huu wa mbele tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia, ametuletea fedha, tumefanikisha kupata maji, Sasa hivi nadhani kwa 100% kijiji cha Tawi tumeshaondokana na adha ya maji. Kwa hiyo wananchi wetu wanaendelea kupata maji kwa kupitia mabomba.
Maana zamani tukawa tunafata maji masaa mawili, masaa matatu, na maji mengine tukawa tunafuata kwenye madimbwi mapolini huko. Sasa mzee kama mimi kisado kama hiki unagawa unatumia kutwa hiyo moja hivi, maji yao utayatumiaje? Kwa hiyo leo tunatoa pongezi sana, tunatoa hongera kwa serikali zote kwa kutusimamia, kwa kututatua kero ya maji. Sasa hivi wananchi wa Tawi tunafaidika kwa mradi wa maji.
Mimi nampa pongezi, mpelekeeni, yani hongera sana, hongera yake sana. Kamwambia kina mama wa Tawi wanakupa hongera, si hiyo tu, kwa miradi yoyote. Sisi akina mama wa Tawi mnaona.
Tumewasikia na tumewafikia.
Sasa hivi toka mwezi wa 6, sasa hivi Tawi tunakunywa maji baridi, mwanga unaangaza na watu majumbani wanazidi kuingiza. Hata mashine yetu ya maji kwanza kabisa tulikuwa tunatumia generator, lakini sasa hivi tunatumia umeme. Kwa hiyo maji yanapatikanika muda wote, adha ya maji imepungua. Sasa hivi tunasema ni 100% upatikanaji wa maji. Lakini vile vile tunashukuru umeme huu kuingia Tawi. Tulikuwa tupo kwenye giza, lakini sasa hivi wananchi wetu wanahamasika kufanya wiring nyumba zao, kuingiza umeme. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio, kwa kupatikanika kwa umeme wa REA awamu ya 3 kwenye kijiji chetu cha Tawi.
Mimi mwenyewe nazungumzia umeme maana ni fundi. Mimi ni fundi welding. Mimi nafikiri kufika kwa umeme hapa, mimi nina mbinu ambayo nawaza kufungua biashara ya welding, ni kuchomea. Kwa hiyo umeme ulivyofika hapa, furaha yangu ni nifungue ofisi ili mradi nifanye kazi ya welding kupitia umeme.
Tumewasikia na tumewafikia.
Hapo awali kabla ya ujenzi wa hili soko tulikuwa tukifanya biashara nje ya hili jengo. Wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara chini na wengine walikuwa wanatumia miamvuli tu kwa ajili ya kujizuia na jua. Kweli hapo awali tulikuwa tunafanya shughuli zetu katika mazingira magumu sana, kwa sababu tulikuwa tunafanya shughuli zetu katika maeneo ya jua, mvua, tulikuwa hatuna maeneo ya kujikinga, lakini tumeweza kuongeza thamani kwa mazao ya uvuvi, kwa sababu sasa hivi kuna maeneo ambayo samaki wakija hapa unaweza ukanadishia bila kugusa mchanga, lakini pia kuna maeneo ambayo unaweza ukachakatia wale samaki kwa ubora mzuri tu.
Tumepata soko hili la kisasa na tunaitumia vizuri, kwa sababu ukija kuangalia hata wakangaji walikuwa wanakangia kuni, lakini sasa hivi tunakangia gesi. Na la pili, hata kwenye sehemu ya mnada tulikuwa tunanadisha chini, lakini sasa hivi tunanadisha katika jengo. Tuna jengo zuri, tuna jengo la barafu zuri. Tunamshukuru Mungu kwa maendeleo haya, viongozi au serikali kutukumbuka sisi watu wa Bagamoyo. Lakini mara kwanza kulikuwa na changamoto kama hiyo. Changamoto ya kwanza tulikuwa hatuna soko. Changamoto ya pili tulikuwa hatuna mazingira ya huduma ya choo vizuri. Changamoto ya tatu tulikuwa hatuna soko la kukangia. Lakini sasa hivi tuna soko la kukangia, tuna huduma ya choo mzuri, tuna jengo la barafu zuri, na pia tuna soko la kunadishia samaki au kuuzia samaki liko vizuri.
Toka limejengwa hili soko tumepata faida nyingi. Kwanza Ni la kisasa, hatupigwi na jua, tupo kivulini, tunanunua samaki vizuri kwa uhakika, tumepata na choo kizuri. Kwa kweli tunashukuru.
Kwa sasa hivi imeboresha vizuri, sio kama mwanzo kidogo, alhamdulillah.
Kwa sababu tukiangalia huko tulikotokea hapa sokoni na hali halisi ilivyokuwa kwa sasa hivi, kwanza lazima tuseme alhamdulillah, kwa sababu jua lilikuwa la kwetu, mvua ilikuwa ya kwetu, hata zile sehemu za kufanyia biashara zilikuwa ni ngumu. Samaki ukiyapata labda uweke mahali kama hapa, uweke kiroba ufanye biashara.
Tumewasikia na tumewafikia.
Kata yetu ya Kimanzichana ni miongoni mwa kata 25 zinazounda wilaya ya Mkuranga, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, na tuna vikundi, jumla ya vikundi 35. Vikundi 8 ndio vilivyopata mkopo, na ikiwepo walemavu mmoja mmoja wawili kupitia mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kikundi cha Mapambano ni miongoni mwa vikundi vilivyonufaika na 10%, 10% ya halmashauri. Na kipindi hichi kilianza 2021, lakini wameweza kupata mkopo mwaka huu 2023 mwezi wa 3.
Hapo mwanzo tulikuwa hatuna mashine za kazi, tulikuwa tuna mashine ndogo ambazo ni za kukodi, ambazo tulikuwa tunatumia then tunarudisha kwa wenyewe. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa muda mwingi na tulikuwa tunaumia kwa kweli, lakini baadaye tukaja tukasikia kuna fursa za halmashauri kutoa mikopo, basi tukaiendea hiyo fursa kwa afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Kimanzichana na kwenda kufuatilia mlolongo mzima wa fursa hizo. Kazi zetu ni nzuri, masoko huwa yanakuja na kile kitu kizuri ambacho tunachokifanya. Tumefanya kazi nzuri, tumeonekana na tuna masoko pia, kwa sababu tumepata tenda mbalimbali kutoka shule za sekondari na za msingi pia. Tumefanya hivyo na tunazo hizo tenda na tunaendelea nazo.
Kwa kata yangu ya Kimanzichana naweza kusema ni kikundi cha mfano. Ni kikundi ambacho kinafanya vizuri na kimeweza kuwavuta vijana wengi, pia kuwapa ajira wenzao. Sababu kuna shughuli ndogo ndogo ambazo za kuranda mbao na nyingine wanafanya vijana nje ya wao watano. Wao ni mafundi kamili. Kwa hiyo huwa wanatoa vibarua kwa wenzao. Kwa hiyo wamenufaisha jamii ya vijana katika eneo langu la Kimanzichana.
Bila shaka kwa haya machache umeweza kuona namna serikali imeweza kuwasikia, kuwafikia wananchi wa mkoa huu wa Pwani kwa kushughulikia changamoto za elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji, maendeleo ya jamii na mengineyo mengi. Hii itosha kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuwasikia na kuwafikia wananchi wake kwa kuboresha maisha katika maeneo yao. Tukutane wakati mwingine.